Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Nipende kukaribisha kwenye dawati letu la michezo tukikuangazia habari za kimataifa lakini pia na habari za kitaifa. Tumeona msimu wa 2019 2020 klabu mbalimbali zimefanya vyema, lakini kwa msimu wa 2020 2021 klabu zinataka zifanye vyema kabisa kuliko msimu uliopita. Tumeona klabu ya Yanga Sports Club msimu ambao umepita wamemaliza wakiwa nafasi ya pili. Unaambiwa kwamba msimu wa 2020 2021 klabu ya Yanga Sports Club wanataka wamalize msimu wakiwa namba 1. Ili kuhakikisha jambo hilo linaenda salama, lazima wafanye usajili ambao hawajawahi kuufanya au usajili ambao wataufanya kwa umakini. Tumeona msimu uliopita walifanya usajili mkubwa, lakini usajili ambao hawakuwa makini, na ndio maana tuliona baadhi ya wachezaji msimu haukupita wakawa wameondoka. Unaambiwa wachezaji ambao watasajiliwa msimu huu ni wachezaji ambao watakuja kubadilisha matokeo ambayo watu wengi hawakutegemea, lakini pia wanakuja kubadilisha mbinu na uchezaji wa uwanjani kabisa. Kwa hiyo watahakikisha wanafanya usajili ambao utaweza kuwasaidia kwa ajili ya msimu huu wa 2020 2021. Tumeona klabu ya Yanga Sports Club wamepost picha wakionyesha mchezaji ambaye hawakuonyesha sura yake, lakini unaambiwa mchezaji huyu tayari ashatua ndani ya Yanga Sports Club. Kilichobaki ni kutambulishwa, na mchezaji huyo ataweza kutambulishwa rasmi majira ya jioni. Kabla ya majira hayo ya jioni, Bongo One Media lazima sisi tukwambie mchezaji huyo ni nani na anatokea wapi na mchezaji huyo ana sifa gani na kwa nini anasajiliwa ndani ya klabu ya Yanga Sports Club. Mara baada ya kutafuta taarifa hiyo kwa umakini kabisa, tujue ni mchezaji gani ambaye atatambulishwa kwa siku ya leo jioni. Unaambiwa kwamba huyu ndio mchezaji ambaye atatambulishwa kwa siku ya leo ndani ya klabu ya Yanga Sports Club. Anafahamika kwa jina la Farid Musa. Farid Musa ni miongoni mwa wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania. Nadhani kama utakuwa unafuatilia kikosi kabisa cha wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, utakuwa unamfahamu Farid Musa. Kwa hiyo Farid Musa ni miongoni mwa wachezaji ambao leo wataweza kutambulishwa na klabu ya Yanga Sports Club kabla ya siku hii ya leo kuisha. Tangia dirisha kubwa la usajili, klabu ya Yanga Sports Club tumeona wakiwa wanatambulisha wachezaji mbalimbali, lakini siku ya jana hawakutambulisha mchezaji yoyote. Mara baada ya hapo wakawa wamepost picha wakionyesha mchezaji ambaye haonekani, niseme mchezaji kivuli. Sasa mchezaji huyo ndo anayefahamika kwa jina la Farid Musa, ndiye atakayetambulishwa rasmi ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Na tuliangalia siku ya jana klabu ya Yanga Sports Club kuna wachezaji 14 ambao wametemwa ndani ya kikosi na wachezaji 17 ambao wamebakizwa. Mara baada ya kutemwa wachezaji 14, lazima wasajili wachezaji mbalimbali ili kuweza kukamilisha kikosi kinakuwa imara kwa ajili ya msimu mpya ambao tumeuanza, msimu wa 2020 2021. Kwa hiyo Farid Musa atakuwa miongoni mwa wachezaji 17 ambao wataendelea na kikosi cha Yanga Sports Club. Yaani huyu ni mchezaji mpya, kwa hiyo ataungana na wale 17 na kuwa mchezaji wa 18. Huku pia unaambiwa kwamba klabu ya Yanga Sports Club wanaendelea kuleta wachezaji wengine wa kimataifa ili wahakikishe kikosi chao kwa msimu huu kinakuwa imara imara kabisa. Unaweza kuchangia maoni yako kwenye pana comment, I mean comment section kuhusiana na usajili ambao unaendelea ndani ya klabu ya Yanga Sports Club. Langu jina ni Hamad Mohamed, tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Unaweza kuweka maoni yako kwenye pana comment za kutosha, lakini kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu hakikisha umesubscribe. See you next, bye bye.